Asante Mungu. Halo? Samahani ndugu yangu, niko bize kidogo. Naomba unitafute baada ya dakika 5.
Nisaidie kaka.
Kuna nini?
Ndugu yako yupo kambini, kuna makosa ameyafanya, hivyo unatakiwa ufike hapa kambini haraka iwezekanavyo, imradi tukuhoji, alafu tutamwachia.
Nataka nyanya.
Nyanya? Na hapa siuzi nyanya. Nyanya labda uangalie hivi huku au kule ndio unaweza kupata nyanya.
Asante.
Samahani. Naweza nikaja baada ya nusu saa?
Wewe unaona kama unielewi? Hebu tazama picha ninazokutumia WhatsApp sasa hivi.
Nakuja kaka, nakuja, nakuja.
Samahani. Samahani sana. Naomba nielekeze njia ya kutokea huu mtaa, mimi nimepotea.
Sawa, mi pia nakaa mitaa hiyo, lakini kuna mtu namtafuta mara moja alafu tutaongozana.
Aya, kula mpenzi. Mi natakiwa niwahi kurudi nyumbani, maana niliaga naenda kwa kaka kumuona mtoto. So wasije wakapiga simu bure wakaamba nilitoka muda.
Ngoja mimi nile chapchapu hapa ili wakwe zangu wasije wakakuzingua bure.
Yaani baby unakaza kusema wakwe tu, ila kuja kujitambulisha nyumbani utaki.
Sasa nitakuja na sina hela.
Ndio hivyo hivyo.
Bila hela.
Eh baby, inawezekana unasubiri upate pesa ndo unioe, lakini Mungu pia anasubiri unioe ndo uje upate pesa.
Baby, amini kwamba mimi pesa lazima nipate, kwa sababu kuna mchongo wangu ukitiki tu mi lazima natoboa na nitapata pesa na kuja kuoa.
Mchongo gani baby?
Kuna bosi amenipa kazi ya kumtafuta Nguva. Nikimpata tu huyo Nguva, basi umaskini bye bye. Napata pesa za kutosha na kuja kutolea posa na kuoa.
Wanaume ni wapumbavu sana. Unaweza ukakuta jitu linakuahidi kabisa na machozi huwa halitokudanganya tena, lakini kumbe hapo hapo likawa linakudanganya. Na ndio maana watu wanapataga kesi za mauaji kwa sababu ya hivi tu, wanakera sana.
Kama nakukera, si uachane naye na ufanye vitu vingine au fanya mwenyewe kujipa furaha.
Wewe hivyo ushawahi kupenda wewe?
Ndiyo, mimi napenda kila mtu.
Wewe hunielewi, namaanisha kupenda wanaume.
Ndiyo, mimi nampenda kila mtu, awe mwanaume awe mwanamke, hadi watoto.
Unaonekana hujawahi kupigwa tukio wewe, ndio maana nachokiongea unisikilizi. Haya, tumefika mtaa wa Azimio ni huo hapo.
Aha, ni kweli nimeshaanza kukumbuka ya mazingira. Mimi nyumbani kwetu ni pale.
Basi sawa, mi nakaa mtaa wa nyuma hapo.
Sawa, asante sana.
Sawa. Basi kwa heri.
Sawa, chukua viatu vyangu hivi, vitakusaidia ufike mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu mimi tayari nishafika nyumbani.
Aha, afadhali maana jua linachoma. Asante.
Usijali.
Sawa, basi nikifika nyumbani nitavishona vya kwangu, alafu nitakurudishia viatu vyako.
Sawa, usijali.
Ah, sema unataka chakula gani?
Wawa.
Umwamwa?
Oh, wow.
Ah, ubwabwa. Ah, kudadadeki. Wanajeshi wanajua kubonda nyinyi. Ah, mtu alikuwa mzima jamani. Leo ubwabwa anaitwa umwamwa. Ah, astaghfirullah. Ah, watu wanapiga nyinyi. Ah. Ah.
Sasa nenda kachukua maharage yako pale jikoni pale, uyaunge uyatie na nazi, alafu chukua nyama pale kwenye friji pale, upike nyama ya mchuzi na ubwabwa. Tafadhali na kuomba, naomba upike chakula kizuri. Tumeelewana? Tumeelewana msichana?
Twende. Nisikilize. Nisikilize kwa makini sana.
Ukitaka kuishi kwa amani humu ndani bila bugudha, jishughulishe. Usikaekae kilezi. Ukiambiwa fanya kazi fanya, pika pika, ukiambiwa osha vyombo osha, fagia fagia. Ishi katika kivuli cha mdada wa kazi ndio utaishi kwa amani humu ndani. Umenielewa? Kuwekea hapa ufuatishe hivi vinavyopikwa hivi, ndio maana yake ni kupika. Kwa hiyo kitachofanyika humu na ufanye hivyo hivyo, sawa? Umeelewa? Kama ni kitunguu nakata na wewe kata weka. Weka hivyo, acha kunifanyia ujinga wewe.
Yaani baby, nikijua tu huyo Nguva anaishi wapi, basi utajiri nje nje.
Baby, umeshawahi kumuona huyo Nguva?
Nilimuonaga alikuwa na jamaa fulani hivi ana bleach. Na ilikuwa kidogo tu nimkamate, lakini akaniponyoka.
Na kwa nini sasa unamtafuta huyo Nguva?
Hapo kuna mambo mawili. Kuna serikali ambayo inamtafuta kama kivutio kwa watalii ili ipige pesa. Na kuna wadau ambao wanataka kumtumia kwenye imani za kishirikina. Unaambiwa kwamba huyo Nguva ukimpata, yale machozi yake tu, yani ni utajiri mkubwa sana. Hey baby, yani tukimpata huyo Nguva, utajiri nje nje, nakwambia kwamba tutafunga ndoa yake fahari.
Giza chini ya uso wa mawimbi, jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso kwenye macho ya mawimbi ya bluu.
Nini tena iko? Samaki wabichi?
Yeah.
Lakini sikuna nyama kwenye friji. Au hujisikii kula nyama leo?
Hapana, nilikuwa nimekaa zangu nje, kuna mzee yule muuza samaki akapita na akaniambia kwamba wamebaki wachache nimuungishe, nikaona sio mbaya kumuungisha.
Oh. Sawa, basi kesho nitakutengenezea supu.
Okay, hamna shida. Ah, usijali, usijali, nawapeleka mwenyewe.
Anti rafiki, chakula chako nimeweka kule kwenye friji, samaki wa bichi. Hakikisha ukila hakuna mtu yote anayekuona, sawa? Acha kunikonyeza konyeza wewe nini?
Baby, unaonaje ukaachana na mpango wa kumtafuta Nguva na ukajikita kutafuta pesa kwa njia ya kawaida tu?
Hapana baby. Nimeshakula ng'ombe mzima. Siwezi kuacha. Nimepoteza muda alafu niache kizembe. Itakuwa uongo. Halo?
Oya Skoba, uko wapi?
Ah, nipo geto na shemeji yako.
Unalala sana mwanangu. Amka tuanze tukausake utajiri huko. Leo na Nguva ameonekana mitaa sokoni huko. Kwa hiyo amka twende tukamsakanye huko sokoni kama vipi.
We, kweli?
Sasa mimi na utani na wewe babu.
Basi nakuja sasa hivi.
Baby, unaenda wapi?
Ah, nimepata taarifa kwamba yule Nguva akaonekana maeneo ya sokoni kule. Kwa hiyo hapa tunaenda kumsaka na kumuenda. Sikiliza, funguo ipo hapo juu ya dirisha hapo. Utafunga mlango, alafu funguo utaweka kwenye zulia pale chini, sawa?
Mimi naongea ukweli tu. Baby. Baby, acha nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu.
Kata tamaa hulala hapa. Ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika